Kwanza, kama mnakumbuka, lilitoka agizo la yule Kiroja Kitwana wa mjini pale, akatangazwa kwamba watu wapeleke vitambulisho vya kupigia kura kwenye ofisi yake, si mnakumbuka? Tukaiandikia tume ya uchaguzi na mwanasheria mkuu wa chama, mtakuwa mmesikia huku kwamba wamewaita watu katika matawi yao, vijana waliowaahidi ajira, lakini hata waliokuwemo serikalini, hasa katika vikosi vya SMZ, wamewaita ati wamechukuliwa alama za vidole, fingerprints. Kisa nini? Wamechukuliwa fingerprints, wamepigwa na picha. Kisa wanatishwa kwamba ati akipiga kura itajulikana. Sasa mimi niulize, kwani tunapiga kura kwa kutia alama ya dole katika kura? Lakini wao wanacheza mchezo wa kisaikolojia kutisha watu. Bahati nzuri waliotuambia, na ndio sababu ya kulizungumza hapa, ni wao wenyewe watu wa vikosi wametuambia, na wameniambia mimi sasa, kamwambie bwa mdogo afanye afanyavyo, sisi hatuna haja nayo Oktoba. Na hili pengine wana ACT hatulijui kwa sababu ya mazoea, tunachukulia kwamba kila aliyokuwa amenasibika na upande wa serikali si wetu. Nakwambieni ilikuwa miaka yote na mwaka huu itakuwa haijapata kutokea. Kura za kuikataa CCM, za kumkataa bwa mdogo, zitatoka upande wa serikalini kuliko upande wetu sisi ACT Wazalendo.